Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein, lakini tuelekee huko Afrika ya Kusini ambapo Rais Cyril Ramaphosa amepinga kauli mpya za rais wa Marekani akisema kwamba hakuna ardhi ambayo tayari imetwaliwa na watu wa Afrika ya Kusini. Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini leo Jumatatu amepinga kile kinachodaiwa na rais wa Marekani Bwana Trump na kusema kwamba Pretoria haijawahi kunyang'anya ardhi yoyote ile. Hata hivyo, Ramaphosa amesema kampeni inayofanyika Afrika Kusini ni mchakato wa kisheria ulioidhinishwa kikatiba ambao unataka kuhakikisha kwamba raia wote wanapata ardhi kwa njia sahihi, lakini pia kwa njia ya uadilifu na kwa haki kama inavyoelezwa katika katiba. Amesema serikali ya Afrika Kusini haijanyakua ardhi yoyote. Kauli hiyo imekuja baada ya Trump siku ya Jumapili kutishia kwamba atakata ufadhili wa siku zijazo kwa Afrika ya Kusini kwa madai kwamba Pretoria imenyakua ardhi za watu na imefanya unyanyasaji dhidi ya tabaka fulani la watu. Madai ya Trump yanakuja baada ya Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini kutia saini mwezi uliopita marekebisho ya sheria ya ardhi kuchukua nafasi ya sheria ya zamani ya kikoloni ya kabla ya mwaka 1975. Sheria mpya ya ardhi ya Afrika Kusini inaelezea kuwa mashirika ya serikali yanaweza kunyakua ardhi kwa maslahi ya umma kwa madhumuni mbalimbali. Ikulu ya Afrika Kusini imesema kuwa mchakato wa sheria hiyo umefanyika kwa demokrasia na kwa kikatiba. Demokrasia katika Afrika ya Kusini na utawala wa sheria unaheshimiwa. Haki na usawa pia vinachunguzwa nchini humo. Pia amefichua uhakika wa mambo kwa kusema kuwa hakuna ufadhili mwingine zaidi ya wa VVU unaopokelewa na Afrika Kusini kutoka Marekani, ikiwa ni kuashiria kwamba amemtaka Trump asikuze sana mambo na asidanganye dunia kwamba Marekani inatoa msaada mkubwa kwa Afrika Kusini na hivyo ina haki ya kuingilia masuala ya ndani ya taifa hilo. Hata hivyo, amesema kwamba Afrika Kusini itajiendesha yenyewe na kwamba Marekani iendelee na mambo yake na hakuna mpango ambao labda utaweza kuzuia maendeleo ya taifa hilo la kusini mwa Afrika. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, utaweza kuyafahamu mambo mengi yanayojiri ulimwenguni, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Utaweza kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein.